Naendelea kupongeza TCCIA. Ukiangalia walipotoka, walipo na wanapokwenda, kuna mabadiliko makubwa sana. Tunaona matokeo chanya na nimefurahi namna ambavyo wenye viti wanafahamu nini wanafanya kwenye maeneo yao. Kila mwenyekiti ambaye nimemsikia, kwa kweli naona kabisa ipo nuru kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, na kwa kweli tunakimbia na kasi ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Niseme tu mambo kadhaa. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani spiriti kubwa iliyoko kwa wenyeviti wa mikoa inatakiwa ishushwe kwa wenyeviti wa wilaya. Kuna gap kidogo kwa mikutano niliyofanya mimi kwa mkoani, mfano pale na baadhi ya maeneo ambayo nimekwenda, sio kote, lakini kuna haja ya kuangalia spirit ninayoiona kwa mwenyekiti wetu wa taifa, TCCIA, makamu, board, sasa wenye viti wa mikoa, hebu naomba sasa muangalie, je, mnakimbia spidi ile ile na yule wa wilayani au nyie mko spidi 100, wa wilayani yuko spidi 20? Naomba hilo tulitafakari. Nimeliona kidogo kama kuna gap. La pili ambalo ninaliona ni kwamba TCCIA mwanzo kabisa, hasa katika kuunda mabaraza ya biashara, economic forums, kulikuwa kuna tatizo moja. Waliingia na gia ya kuomba michango kwa wananchi, kwa wafanyabiashara I mean. Kwa hiyo kidogo watu waka back off. Unajua kupata mchango wa mtu ni rahisi sana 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 sana. Mshawishi kwanza aelewe kwa nini ni muhimu yeye akawa sehemu ya TCCIA. Ukishamshawishi na mkaweza kutatua mfano changamoto za wafanyabiashara, aidha ni mkubwa, wakati au mdogo, na mkaweza kuipublicize, kila mtu ataona umuhimu wa TCCIA. Kwa hiyo umuhimu wenu uwe katika kutatua changamoto za wafanyabiashara, kama Mheshimiwa Rais anavyotuambiaga sisi wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, nimewapeleka kule mkatatue changamoto. Hicho ndio kipaumbele namba moja. Na nyie kupitia uhusiano wenu mzuri na serikali mjikite katika kutatua changamoto, na hakikishia pesa zipo, wala sio tatizo. Jambo lingine, mambo mengi mazuri yanafanyika lakini hayana follow up. Monitoring and evaluation kidogo ni tatizo. Huwa najiuliza baada ya kikao nini kinafuata? Baada ya kikao, hata hapa tumetoka tuna kikao kizuri sana. Baada ya kikao hichi nini kinafuata? Je, tunaenda kule chini kuwapa taarifa kwamba tumefikia hapa, tumeamua hivi? Lakini je, tuna watendaji wazuri sasa sisi wenye viti? Na elimu za watendaji wetu ni nini? Wanafahamu kidogo biashara au hawafahamu? Kwa sababu pia unapokuwa wewe mwenyekiti una uelewa fulani, au unapokuwa na mtendaji mwenye uelewa fulani, lazima mbalance. Msipo balance, unaweza ukajikuta wewe unaimba wimbo fulani, unataka watu wakatike kuelekea kushoto, mwenzako anakatika kuelekea kulia. Hapo sasa ndipo panapokuwa na mtafaruku kizaazaa, na baadaye mpango mzima una collapse. Kwa hiyo kingine ambacho ninakiona ni ukaribu wa hizi highlights, hasa vyuo vikuu. Bado muendelee kufanya kazi kwa karibu kabisa na TCCIA mikoa waangalie namna hata ya kuwaalika kwa gharama zao ili muweze kusikiliza reports za utendaji baada ya hii PPD kukamilika. Lazima kuwe na vikao ambavyo vitaangalia maazimio, makubaliano, hiyo mipango mikakati mliyopanga na nini kinafanyika, wapi tumekwama na nini tunafanya, ili kama kuna uwezekano kufanya review. Na kuna haja ya kuwa na strategic plan ya kila wilaya, mkoa na taifa. Sijaisoma vizuri, sitaki kuingia sana huko, huwa napenda kuongea kitu ninachokifahamu. Kitu kingine ambacho ninakiona hapa, mwamko wenu na moto wenu ni mkubwa sana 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 sana. Kuna haja sasa tena ya kumwomba hata ikiwezekana Mheshimiwa Rais, mkae kikao mseme mlioyafanya kwa muda huu wa miaka hii 15, Mafanikio, kwa sababu wengi wanaona saa ingine hata tozo zimefutwa na Mheshimiwa Rais Magufuli, hawaelewi kwamba mlishiriki kiasi gani. Kuna watu wanaona mashine za AFD, mabadiliko ambayo yalitokea, vurugu za funga fungua funga, mpaka hatimaye Mheshimiwa Rais akasema usimfungie mtu biashara, mfanye negotiations za kulipa kile anachodaiwa. Hizi ni juhudi zenu. Lakini yako mengi mengi mmefanya, muda najua ni mchache, lakini yanahitaji sasa kuwa na audience proper ya kuelezea, ya kufanya hii presentation. Lakini pia mumwambie Mheshimiwa Rais mmejipanga vipi kutokutegemea wafadhili katika kuangalia namna gani mnawaingiza wananchi wa Tanzania kwenye uchumi wa kati, na uhakika akisikia mipango yenu hakika ataiona TCCIA mpya na sio ile TCCIA iliyokuwa inavutana na serikali. Wao wanavuta kushoto, nyinyi mnavuta kulia, ikawa ni vurugu hapa katikati. Lakini sasa hivi tunaona the right bond, yani tunaona kwamba tunaweka as a team yote. Tunaweza tukasema kwa sababu rais ni mmoja, basi ni timu Magufuli, kwani kuna timu nyingine tena huko? Kwa hiyo yote haya tunaona sasa yanawezekana. Akitokea mwingine fine, ataitwa hivyo hivyo, lakini mimi naweza nikasema wote nyinyi ni timu Magufuli. Kweli sio kweli? Mheshimiwa anasisitiza kutatua kero za wananchi. Mkuu wa wilaya lazima afanye kazi na TCCIA, hakuna namna, au mkuu wa mkoa au mkurugenzi, kwa sababu kutatua kero za wananchi ni pamoja na kero hizi zilizokuwa kwenye sekta ya biashara. Kwa hiyo mimi nawaomba sana, bado tuibue, tuibue, tusitulie. Tufanye nini? Ibueni, ibueni, tuleteeni, tukae meza moja, na tukiona kuna mtu hawajibiki, anafanya kazi kwa mazoea, tutamwambia atupishe. Tunayo mamlaka hiyo, lakini tunaomba mtusaidie. Lakini pia kuwe na timetable za vikao nchi nzima. Nimeona kila mtu anafanya kikao kwa wakati wake, lakini ingependeza sana kama kuna calendar of the year. Tunajua kabisa wilaya zinatakiwa zikae lini, mikoa ikae lini, na taifa mkae lini. Lakini iwe na namna sasa ya kupeleka taarifa yenu kwa Mheshimiwa Rais akiwa na mawaziri wanaosapoti katika sekta husika. Tumeona masoko ya madini. Naomba niwakumbushe, hivi vilikuwa ni vilio vyenu. Mmepigana sana, lakini Mheshimiwa Rais, kwa kweli tumepata rais msikivu. Leo hii mapato kwenye sekta ya madini yamepanda kweli kweli. Wengine hawaelewi ni kazi yenu mmefanya hii. Naomba kuwapongeza sana. Lakini niwapongeze pia kwenye hili swala la vitambulisho. Naliongea sana kwa sababu wengine wamesahau au hawapo kwenye ile awamu mliokuwepo. Mlizungumza sana kupanua wigo wa kodi, na mkasema unakuta kodi inalipwa na watu wale wale. Lakini mkasema sana kwamba usajili wa informal sector is very very important, kwa sababu nchi yetu hatujui informal sector wako wangapi, wanafanya nini, na hakuna kanzidata ambao utaingia mfano mkoa wa Mwanza wachimba madini wadogo hawa hapa. Yaani unaingia tu kwenye mtandao. Tuna tatizo kidogo la kanzidata kwenye mitandao, yani kwenye website, labda sijui mmeniambia mna website kila mkoa ambao nina uhakika ina link na wizara mbalimbali na ofisi ya rais, ili hata rais akitaka kuona TCCIA Mwanza mnafanya nini, mmefanya nini, mmefanikiwa wapi, mmekwama wapi, changamoto bado ziko wapi, na mmepanga mikakati gani ya kuzitatua, anabonyeza tu chwa, anaiona Mwanza hii hapa. Kwa kuna haja sana ya kuangalia namna ya kuwa na website nzuri kabisa ambazo zitaleta picha kamili ya kila kitu mnachokifanya. Kiongozi yoyote akitaka kuziona, basi anaingia tu kwenye website, hahitaji kukupigia simu na kadhalika. Lakini chini kunakuwa kuna contact persons. Kwa hiyo mimi nadhani hivyo vitu vikifanyika kwa kasi mlionayo, kwa kweli tutaingia kwenye uchumi wa kati kabla ya 2025. Asanteni sana.
Biashara wanaweza mkaleta hoja wakawa wanapata upendeleo maalum kutokana na hali yao. Ameongelea kwamba kwa mfano hali yake mara nyingine anahitaji kuajiri mtu ili amsaidie kufanya mahesabu, kufanya nini. Kwa hiyo kinachotakiwa ni hoja, mchokoze hiyo hoja ije juu ili watungaji sera waishike. Lakini kingine ni kwamba kwenye hizi habari za uchunguzi huwa nasoma sana magazeti kama labda East African, nakala zako pale, Citizen, yanapungua magazeti ambayo yanaandika habari za biashara.
Kuna imani potofu kwamba habari za biashara zinaandikwa Kiingereza kwa ajili labda hadhira haipendi kusoma ya Kiswahili, haiconsume habari za kibiashara, haioni kama ni habari. Je, waandishi wa habari mtafanya mbinu gani ili hadhira yetu ambayo ya sisi wa Matumbi ambao tunapenda habari za udaku na nini, ili tuweze kuconsume habari za biashara? Sijui kama nimeeleweka hapo.
Swala Said Swala kutoka Mtwara, ni mwenyekiti wa TCCIA. Nilikuwa nataka nisaidiwe kutoka kwa aliyewasilisha mada. Ni kwa maana nimepata takwimu ya hao waandishi kutoka hizi redio za jamii 45, nafikiri idadi kama 84 kama nimefuatilia vizuri. Nataka nione ni kwa kiwango gani hawa vijana waliandaliwa na kupima uwezo wao wa kuripoti masuala ya kibiashara hasa yaliyo na mazingira ya unyeti. Maana umezungumzia swala la investigative business environment reporting. Najaribu kuuliza hivyo kwa sababu kule kwetu kuna mambo mawili, matukio mawili au mazingira mawili ya biashara ambayo kwangu mimi nilivyofuatilia, pamoja na kuwepo wa hizo redio, na nafahamu baadhi ya hizo redio vijana wake wamepata mafunzo kupitia hiyo program, walikuwa wanakwama, nadhani kwa sababu ambazo wanazijua, lakini ilikuwa inanipa shida kidogo kujua kwamba ni kutokuwa na uwezo wa kufuatilia au kuandika au kuripoti yale masuala kutokana na unyeti wake, kwa vile labda hawajaandaliwa vizuri au kulikuwa na hofu nyuma yake. Kulikuwa na swala la sakata la gesi, wako vijana wengine waliingia kabisa kwenye matatizo na wakafikishwa hata mahakamani, alafu baadaye ile ikajengeka hofu. Kuanzia pale wengi wakawa wanashindwa kuripoti, si kama hawajui kinachoendelea, lakini inawezekana kwa hofu, na hofu ile inawezekana sasa ilijengeka kutokana na namna walivyoandaliwa au kutokuandaliwa kuripoti mazingira ya kibiashara katika mazingira nyeti kama hayo. Kwa hiyo wengine wakaingia mitini. Hivi karibuni tu mlisikia crisis ya korosho, lakini yako matukio ambayo yalijitokeza pale na hatua zilizochukuliwa na zenyewe zikatafsiriwa kwamba ukitaka kuripoti masuala ya korosho msimu huu lazima uwe umejiandaa, vinginevyo utajikuta huko kwenye matatizo. Sasa waliokuwa na uwezo wa kuripoti waliripoti, lakini wengine wakawa wanashindwa kuripoti kwa hofu ya kufanya kwa kutoa ripoti hiyo ya kiuchunguzi, sio kwa masuala ambayo yalionekana kuwa ni sensitive. Matokeo yake ni nini? Kipindi hicho chote kila mtu alikuwa anaamua kuripoti vyake, wengi wenu mmeshuhudia. Kwa hiyo wengine au kama ni mamlaka zikawa zinafanya kazi ya kukanusha tu kama huo upotoshaji, huo upotoshaji, huo upotoshaji, lakini redio zipo na waandishi wapo walioandaliwa kwenye programu hii, lakini kila siku ilikuwa ni kukanusha, huo ni upotoshaji, huo ni upotoshaji. Sasa sijui waliandalia katika mazingira gani. Then I want to know huu uandishi au utoaji taarifa za mazingira ya kibiashara katika mazingira ya kiuchunguzi yananipa shida hii uchunguzi au utafiti au upelelezi. Kati ya haya kidogo ndio yananisumbua kwamba inawezekana wanafanya kiupelelezi badala ya kiuchunguzi au kiutafiti. Asante.
Kwa namna fulani umenisaidia kujibu hili swali la mwenzetu pale. Mwandishi wa habari za utafiti hasubiri tafsiri ya mtu.
Ndio maana nikatumia neno initiative, anachukua initiative, na umetumia neno zuri sana kwamba anafanya nini, anaibua, afanye nini ile
Hoja. Kufanya ile hoja
kuibua hoja. Sasa ndio initiative hiyo tunayoongelea, ndio initiative hiyo kwamba hii hoja ameiona, amefanya utafiti na amegundua kuna hiki kitu ni cha muhimu kwa maslahi ya hili grupu, lakini haieleweki na haijajulikana. Kwa hiyo anaiibua hoja. Huyu ndio investigative.